Nyepesi nini baada ya swala? Ni kwamba athari ya swala ionekane katika maisha yako ya nje ya msikiti. Utaswali msikitini, lakini matokeo yake yaonekane mara utakapotoa mguu wako msikitini. AFANDE Mtasha, wewe ni mlinzi wa amani na una kanuni ambazo zinakuongoza katika kufanya kwako kazi, lakini ambacho wengi hawakijui ni kwamba una degree ya chuo kikuu cha Azhar Misri na ni msomi mzuri sana wa dini. Unazungumza Kiarabu vizuri sana, unazungumza Kiingereza vizuri sana, unazungumza kwa ufasaha wa hali ya juu lugha ya Kituruki, na Kiswahili ndio lugha ulozaliwa nayo, lakini kinyumbani hasa ni Kinyamwezi.
Allahu akbar.
Kwa kutumia taaluma yako ya dini lakini pia na miongozo ya kikazi, unauona msikiti una nafasi gani katika kutengeneza amani kwenye jamii?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan kathiran yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kueleza baadhi ya mambo ambayo nadhani ni muhimu sana. Makongamano kama haya mengi sana, nadhani mara moja kwa kila mwaka au kila basi mimi na mwaka mara moja kidogo. Kwa raha hii niliyoiona hapa, na wahusia tufanye zaidi ya mara moja, walau iwe hata mara mbili, basi tupate furaha zaidi inshallah. Mheshimiwa Waziri, naomba turuhusu sasa nianze kidogo, nitachomekea chomekea na vitu vyetu kidogo vya kazi yetu, tuone je, kuna nafasi ya sisi na msikiti kushirikiana katika kuleta amani. Mimi ni polisi, niko na makamanda wenzangu hapa. Hivi sisi msikiti na sisi ni walinda amani, na msikiti unaweza kuwa nafasi yetu sisi ukatusaidia kueneza amani katika jamii? Nasema naam. Aljawabu naam. Tukifuatia mada ya shehe wangu hapa Al-Omani As-Sultani ameeleza vizuri sana. Msikiti tunategemea kabisa ni kiwanda. Kiwanda kinazalisha watu wema. Kiwanda kinatoa watu wenye maadili mema. Kiwanda kinatoa watu ambao wasamehevu. Tulitegemea kuona watu wanaotoka msikitini tukipita doria tupambane nao. Sitegemei mimi polisi na wenzangu hapa na walioko nje huko tukimbizane na mtu ambaye ametoka msikitini kwamba kutoka kuiba, kutoka kutukana, kutoka kumpiga mtu. Maana makosa ya jinai yote ni haramu katika Uislamu pia. Hakuna kosa la jinai hata moja ambalo mimi napambana nalo kwenye Uislamu ni halali. Kwa mfano tuanze, Sheikh Saleh, kosa lote unalojua wewe ambalo Kiislamu ni haramu. Nitajie kosa ambalo kwa dini ya Kiislamu ni haramu. Kuiba. Asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma. Kuiba ni haramu katika Uislamu, na sisi katika polisi wizi ni kosa la jinai. Kwa hiyo msikiti ukifanya kazi yake vizuri, kumzuia mtu asiibe, imesaidia kuleta amani ya kuondoa wezi mtaani ambao mimi napambana nao kama wezi, makosa ya jinai. Kwa hiyo polisi kazi yake inakuwa rahisi. Vipi siku hizi mbona wezi hamna? Watu wanaofanya ibada bwana, wameshapewa mawaidha huko, hamna mhalifu tena. Kwa hiyo polisi ukiona kazi yake kubwa mtaani, anakimbizana na vibaka, anakimbizana na wavuta bange, wabakaji, wanaotoa lugha matusi, pia nafasi ya msikiti inaanza kuwa ndogo, kwa sababu hao wengine ni Waislamu. Hao wengine tunakimbizana nao mtaani huko, wapo baadhi yao ni Waislamu na kuna baadhi yao ambao wanatoka msikitini. Kwa hiyo msikiti tunategemea utuzalishie watu ambao watakuwa sio wahalifu nje, na ili wasio wahalifu nje, fa alaihim an yusallu salatan kamilatan biqawaniniha wa sharaitiha wa sunaniha na mubtilatiha.
Kila kitu swala inaamrisha, inakataza, ukiswali swala na kuina Allahu Akbar, bismillah wa ukaondoka, wewe umetekeleza harakat. Ma hiya illa harakat wa sakanat min ruku'i wa sujudi wa qiyami. Yote hii umekaa, umeinuka, umemaliza, ukaondoka. Kuswali, amesema Sheikh wangu, swala ni athari. Swala tuone tofauti anaye swali na swali huko masokoni. Mimi nikiona mtu kule sokoni ameacha chenji, mtu akachukua chenji na mkimbilia, wewe bwana chenji yako, akamtafuta kule, hii swala imesaidia. Sio kama kasahau na iweka hapo, mimi chenji umechukua na hapa umeshaondoka nao chenji. Mimi nishaondoka sifika huko na hapa na chenji. Tajuaje kama ulishapita huko? Tayari hapa swala imesaidia. Ndio maana tunasema man ghashana falaysa minna. Unauza biashara, unaweka mbovu juu chini nzima, ili au chini mbovu juu nzima, unafunika funika, akienda mtu akija kununua bovu. Vipi sasa ushaenda huko unarudi, nitajuaje kama ubadilisha? Haya mambo swala imesaidia. Kwa hiyo waliposema inna salata tanha annahi, sio tanfi, tanha annahi, inakataza kabisa, inaharamisha, inapinga kabisa kwamba hasa hapa kuna mswaliji yupo au hayupo. Inapinga mtu anayeswali, inakataa kwamba hawi muovu, anayeswali hawi mhalifu, anayeswali hafanyi mambo ya hatari huko nje. Ndugu zangu, ukisikia polisi anafanya doria, anatafuta watu wanaofanya alfahsha wal munkar. Doria zote za polisi ukisikia anapita huko, anatafuta mtu anayetukana watu, mtu anayeibia watu, mtu anayebaka watu, mtu anayepiga watu. Sasa yote haya ndio inna salata tanha, salata tanha mithla hadhihi al-ashya. Swala inakataza mambo haya. Kwa hiyo ukikuta mtu mwizi nje, mtu mwovu, mtu mhalifu, moja kwa moja huyu swala yake ilimsaidia. Kwa hiyo msikiti tunategemea kutupunguzia uhalifu, kwa sababu makosa yote ambayo yanakatazwa na msikiti ukiyageuza kwenye sheria ya Kitanzania ni makosa ya jinai. Kama tulivyosema, usizini, usiibe, usifanye hivi, usitukane, usipige, usiue. Yote haya ni makosa msikitini, haramu, lakini ukienda kwenye sheria zetu huko ni makosa ya jinai ambayo mtu anakamatwa anafungwa. Kwa hiyo manake mimi namfunga mtu ambaye kashindikana huko, namkamata mtu huko nje ambaye hakufuata masharti ya swala. Kwa hiyo tunategemea mtu anayeswali swala kamilifu kwa kanuni zake na sheria zake na makatazo yake, moja kwa moja tutamwona mtu msamehevu huko nje. Na kupenda nafasi moja tu. Wengi mnafikiri uhalifu ni mtu kufanya kitendo kama hivyo, umepiga mtu, umeibia mtu, hata kutoa haki ambayo utakiwa utoe kwa mtu ukuitoa ukafanya omission ni kosa. Kwa katika sheria ya Tanzania, act or omission inaweza kuwa kosa jinai. Kufanya kitu au kujizuia kufanya kitu ambacho usipofanya kinamdhuru mtu. Let's say kuna maeneo ambayo ukifanya kitu kinamdhuru mtu, hilo ni kosa. Kuna maeneo mengine usipofanya kitu mtu anadhurika, ungefanya ungemuokoa. Kutokufanya pale ni makosa. Siku moja, natoa tu haraka haraka kwa sababu ya muda, sahaba mmoja ambaye anaitwa Uthman bin Mad'un nadhani. Huyu sahaba alikuwa anafunga sana mchana, usiku anaswali sana. Kwa hiyo muda mwingi huko ni ibada, mchana saum, usiku qiyamul layl na Qur'an. Mke wake akapauka, akakonda, akawa na auham, akawa na afkar, akawa na dhurufu, hana raha ya maisha ya ndoa. Inafika mahala anatamani kisasa huyu, anaangalia yeye, mimi kuja kwangu na kuswali kwa Mungu, bado mwache Mungu. Lakini kumbe Mungu hapendi. Mungu kwa nini nitie mimi haki za mtu mwingine? Mungu anataka haki yake tu. Mungu anataka wa rabbuka bidhallami lil abid. Haki yako ya mke wako Mungu haitaki, anataka Mungu acha la kwake, nenda kwa mtu. Ushamaliza maisha yake, wanasema aqimi salata shamsi ila ghasaqi wa Qur'an al-fajr.
Qur'an al-Fajr wa Qur'an al-Fajr ina maana yake wakati saa al-fajr sio hivyo hapo. Sasa inafika mahala yule mwanamke akapauka, akakonda, akawa yani amechakaa, hapigwi, hadhalilishwi, anapewa chakula, lakini tu hana raha. Mtume Muhammad sallama alikuwa mwalimu, ndio ujue msikiti ulikuwa na matatizo mengi. Anaambia Bi Aisha, yule mama vipi? Mbona unaona anabadilika hali yake vipi? Hebu sogea karibu yake. Msikiti ulikuwa unaangalia za watu, hata ukiona mtu alikuwa mnene akawa mwembamba, unamfuata vipi, una shida gani mama? Yule mama akasema mimi bwana, muda wote naswali, muda wote nafunga, kwa hiyo mimi yani nipo, lakini Mtume akamwita yule bwana, njoo, vipi? Wewe umezidi mimi ucha Mungu? Mimi nafunga, nafungua, na swali, nalala na naoa. Ukatumia balagha wa tazawaju nisa. Kama mimi mtume ndio Qur'ani imeshuka kwangu mimi, dini yote mimi ndio nimemiliki, mimi ndio kila kitu. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani Qur'an mimi ninao mimi, lakini nalala usiku na mimi naoa, na mimi pia nafunga, lakini nafungua nakula pilau biriani mchana. Wewe kila siku na ibada hizo, ibada na ibada nyingine si ibada nayo. Na ibada hii Mungu hataki kumdhulumu huyu mtu kwa kutumia nafasi ya Mungu kumdhulumu mja. Akaambia nenda kafanya utakayofanya wanafanya watu. Akaenda siku akafanya aliyofanya. Kesho yake mwanamama anacheka, anafurahi, anafagia, asalamu alaykum jamani, hamjambo majirani. Biashara vipi leo, mbona mko tofauti? Akasema aswabana ma asaba nas. Takbir. Yule mama akasema qad asabana ma asaba nas, yametukuta leo yanayokuta watu kila siku, sisi tumeyapata leo, tumeona raha yake. Takbir. Umeona kwa msikiti hata hiyo watu wanauana sasa hivi, mawivu manini, msikiti unatakiwa utibu wa mambo katika kijinsia. Kwa hiyo ndugu zangu, msikiti kazi yake kubwa zaidi mnavyotegemea. Msikiti humu leo kumekuwa na mataraka mengi nje huko, kumekuwa na unyanyasaji wa kijinsia, watu wanapigana, mtu anaoa mke kila siku ngumi, mwanamke naye hana heshima kwa mume wake, watoto wazaliwa barabarani, ndoa za mkono mmoja mmoja zile, mtu anaoa mke kwa sababu tu ana mke wa pili au watatu, lakini ukiangalia hakuna haja ya kuoa hata moja. Kunakuwa na dhulma nyingi inafanyika. Yote haya kazi ya msikiti. Sisi kama polisi tunasikia anakuja mke amekatwa shingo. Kwa nini amekuja mwanaume akakatwa kichwa? Sijui mtoto mdogo katelekezwa. Kwa sababu pia msikiti unatakiwa angalie familia hizo. Ndio maana Sheikh leo kutoka pale anasema athari za muamalati, athari za maisha ya Madina ya Mtume. Athari yake ilikuwa al-alaqat al-fardiyya wal jamaiyya, ya alaqat muamalat. Kwa ndugu zangu, Uislamu ni matendo yako. Uislamu anwani yake sio swala unaoko msikitini ya akhlaq. Uislamu sio kanzu. Uislamu jinsi gani jirani yako unaishi naye, jinsi gani kazini kwako unafanya kazi na bosi wako unamheshimu kiasi gani, jinsi gani wajibu wako unatekeleza vizuri, jinsi gani ukiudhiwa. Naona Uislamu ukimuudhi mtu anatukana, anagombana, anarusha ngumi, Uislamu unapungua. Kusamehe inda maqdira. Kila kitu kinaangaliwa Uislamu. Kwa hiyo sisi kama polisi tunatarajia amani pia kubwa ipatikane ya watu kutoka msikitini, kwa sababu watakuwa na mafundisho mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanamfanya mtu awe mwema huko nje. Na huko unaona ndio msikitini. Hata mimi ndio msifanye ndio kutoka hapo nje kazi inaanza. Kwa hiyo mtu ambaye katoka huko akakumbuka simu ya mtu hapo mnaye. Unaona kama ilivyokuwa. Kwa hiyo maana moja kwa moja hawa walioko nje ambao wametoka msikitini, tukiwa na kundi kubwa la wanaosali na wakapata sheria za swala za kujizuia na maovu na maasi ambao huko kwetu nyie mnaita maasi, sisi tunaita makosa ya jinai. Yaani nyie kuiba katika Uislamu ni maasi, labda kubaka ni maasi kwa Uislamu. Kisheria ya sisi ni makosa ya jinai. Kwa hiyo mkiyakataza vizuri, mkafundisha vizuri watu wakawa na akhlaq na adabu, itasaidia sisi hao watakuwa sio wahalifu kule nje, watakuwa ile makarimul akhlaq ndio kutimia. Kwa hiyo Sheikh Salim nadhani nimekujibu, na hawa makamanda wako hapa timamu kabisa kuona kwamba kuleta amani ianzie msikitini afu isambae huko nje. Waqaf Allahu minkum tarakum wa qawli hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.